Karibu tena katika chaneli yetu ya Kijiweni, sehemu ambapo tunapoongelea kuhusu ukuaji binafsi, tukifahamu kwamba sisi ni binadamu, lakini zile hatua chache chache ambazo tunazozichukua katika maisha kututoa katika sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Na bila kusahau ni kwamba sisi tuko hapa tukiwa hatushindani. Na leo nataka kushare kitu kimoja ambacho kwangu mimi nimekifikiria na sikuwa nakiamini sana, lakini nimegundua kwamba ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha. Ni kuhusu imani zetu kuhusu maisha, ni kuhusu imani zetu kuhusu pesa, ni kuhusu imani zetu kuhusu kupigana na kila kitu. Wewe umetokea kwenye background au umetokea kwenye familia ya aina gani? Familia yako inaamini nini? Kwenye pesa inaamini kuhusu vitu gani? Kwenye ugomvi inaamini katika nini? Kitu ambacho familia yako inachoamini ndo kitu ambacho kinakutengeneza wewe ambaye uko sasa hivi. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya imani za familia yako. So uoga wako ulioko nao, hatua zako ambazo unazozifanya, kujiamini kwako ambako uko nako ni matokeo ya malezi au familia yako ilichokuwa inakiamini. Na mimi ni matokeo ya namna ambavyo mama yangu au familia yangu ilivyokuwa inaamini. Yes. So kati ya kitu ambacho kimekuwa kinatukwamisha au kati ya kitu ambacho kimekuwa kinatuchelewesha sana kwenye kutafakari maisha na kwenye kupata maisha na kwenye kupata furaha ya kweli na kwenye kufanya maamuzi yale ya kweli ni kuhusu imani zetu ambazo sisi tuko nazo. Umetoka kwenye familia ambayo haiamini katika pesa kutosha. Actually, hakuna pesa ambayo itakayopita mkononi mwako ikatosha. Umeamini katika familia ambayo haiamini ugomvi. Tumetoka kwenye zile familia ambazo wanakuambia usigombane, unajua mtaachana, usigombane, unajua sio vizuri, usigombane. Actually, ikitokea sehemu ambapo umekaa unagombana, hata sehemu ambapo unahitaji kupata haki yako, utaikosa kwa sababu imani yako haijakuelezea namna ya kugombana kwenye afya, haijakufundisha namna ya kugombana, kutoa sauti yako, haijakufundisha hivyo. Kwa hiyo sehemu ambapo pana ugomvi actually lazima utapoteza. Familia yako inaongeleaje kuhusu pesa? Au malezi yako yameongeleaje kuhusu pesa? Wamekwambia kwamba umekuwa tunasikia wazazi wetu wana struggle kupata pesa kila wakati, kila wakati. Hata wewe ukiwa mtu mzima, mindset yako bado kwenye pesa iko hivyo hivyo. Tumesikia wanaongeaje kuhusu watoto, kuhusu watoto wengi, kuhusu watoto wadogo. Hicho ni kitu ambacho kinatushape sisi sasa hivi. Na imani ambazo inapaswa kuziacha, lakini kuna zile imani ambazo tuko nazo zinapaswa kuziboresha. Kama walikuwa wanaogopa kuhusu ugomvi, sasa hivi unawezaje kukaa kwenye ugomvi na bila kuwa affected? Unawezaje kupambana kwa afya? Unawezaje kuingia kwenye ugomvi kwa afya? Unawezaje kupambania haki yako kwa afya? Unawezaje kuongea hata wakati ambapo sio sehemu ya kuongea kwa afya? Na huo ndio ukuaji binafsi. Wanaongelea kuhusu pesa. Kulikuwa kuna imani mbaya kuhusu pesa katika familia yako. Je, sasa hivi unaweza kuboreshaje? Ukasikiliza kuhusu pesa, ukajifunzaje kuhusu kusave, lakini pia kama unatengeneza utajiri kwa ajili ya kizazi chako, unawezaje kuwasaidia wakapata? Huko ndio ukuaji binafsi. Tunaboresha yale yote ambayo tumetoka nayo huko nyuma. Hatuachi kitu, lakini tunakiboresha kusudi kiweze kutusaidia sisi na vizazi vyetu. Kwa hiyo mimi nakukaribisha leo tufikirie zaidi kuhusu zile imani zetu, ndio zinazo tu hold. Hatuna kitu kingine ambacho kinacho tu hold. Imani zetu ambazo tumekuwa nazo toka utoto zinasema nini? So, zitafakari, zijue zinasema nini, halafu chukua hatua sasa kuziboresha. Natenga kuna ambazo zinahusu kifedha, zinazohusu imani ya dini, zinazohusu kuhusu malezi watoto, zinazokuhusu culture au maadili zinasemaje. Kila kitu zichambue kimoja kimoja, halafu sasa tukae tuanze kuziboresha moja moja. Hatubadilishi kitu, lakini tunataka kuboresha kusudi tusisahau, kwani mtu ambaye amesahau asili amepotea njia. Hatutaki kusahau asili, tunataka kuboresha asili zetu. Na hii ni Kijiweni na Winnie. Karibu sana, karibu sana wewe ambaye umejoin leo, lakini nataka kukuhaga na kukaribisha sana katika safari hii ya ukuaji binafsi. Ni safari ngumu, lakini ni safari yenye thamani sana. Asante sana.